Kila kunapopambazuka na jua kuchomoza, tunafungua ukurasa mpya wa maisha ya mihangaiko ya hapa na pale. Kitizame kifaranga hiki cha bata kilichotenganishwa na wazazi wake na kuangukia kwa rafiki mpya. Mmiliki wa kuku anaeleza kifaranga cha bata kilidondoshwa na kunguru angali kidogo sana. Kwa mapenzi makubwa, kuku aliacha vyote na kuchukua uamuzi wa kukilea kifaranga hiki. Amekuwa akikilea kama kifaranga chake, akikipatia mahitaji ya muhimu aliyopaswa apewe kifaranga cha kuku. Jogoo wa kwanza awikapo, kuku hutoka na kifaranga hiki cha bata kwenda kujitafutia riziki. Kwa kuku hakuna anasa ya maji wala matope. Bila manung'uniko, kifaranga cha bata kimefungua moyo na kuruhusu maisha yasonge. Jua linapozama, kifaranga cha bata hufunikwa kwa mbawa za kuku. Nani ajuaye? Huenda akawa anaimbiwa nyimbo nzuri na kuhadithiwa bunilizi tamu na za kusisimua. Wengi tunatamani tupate vile tunavyoviota, lakini tunaishia kupata vile tusivyotarajia. Haijalishi maisha yanakupitisha katika changamoto za aina gani, katika milima, katika mabonde, katika rutuba au katika ukame. Siku zote kumbuka, yupo rafiki, atakulinda, atakujali, atakuongoza, atakusaidia hata kwa vile usivyoviweza. Kama kifaranga cha bata chini ya mbawa za kuku, endelea kuamini kwamba yupo rafiki, yupo rafiki, yupo rafiki, yupo rafiki. Atakulinda, atakujali, atakutunza, atakusaidia hata kwa vile vigumu usivyoviweza. Endelea kuamini kwamba yupo rafiki.